Unapoamka ukiwa mzima wa afya ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia hata unapoamka unaumwa ni jambo la kumshukuru Mungu vile vile, tukiamini kwamba kuumwa ni moja ya ibada. Yes, karibu. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV, losheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako. Lengo, nia na dhumuni ni kuhakikisha kwamba tunakupa kile kitu ambacho kiko bora zaidi. Na kwenye mbeleko yetu ya leo, nataka nikurudishe nyuma kidogo tuweze kukumbuka wiki mbili nyuma zilizopita. Tulizungumza na mama mzazi wa Glory, na Glory ni binti mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 6 ambaye alizaliwa akiwa na ugonjwa wa degedege, ugonjwa ambao umemdumaza katika ukuaji wake, hakui vizuri kama vile mtoto wa kawaida ambavyo inatakiwa kuwa. Lakini mama huyu anasimama kwenye changamoto nyingi sana, ikiwemo kukosa matibabu ya mtoto wake, kukosa chakula na mahitaji mengi yale ambayo anapaswa kuyapata ya ukibinadamu na ya ulazima. Wapo Watanzania ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo furaha yangu inatokana na wewe Mtanzania ambaye uliguswa kwa namna moja ama nyingine na kuweza kurudisha furaha katika familia hii. Unaweza ukanifuata kupitia Instagram page yangu ni kungwi_mkatashombo, lakini behind the camera anasimama Baba Nahia. Unaweza ukamfuata pia kupitia Instagram page yake, andika baba_nahia1, kila kitu kinakuwa kinakwenda sawa kabisa. Twende tukashuhudie ile furaha ya Kungwi ile inatokana na nini? Karibu.
Mbeleko ndani ya Kwetu.
Wahenga walisema mlia mwana pweke hulia na mwanaye. Hii ni safari ya hatua kidogo kutoka katika viunga vya Tegeta hadi Goba, eneo ambalo limechangamka na mandhari ya kupendeza. Safari hii inatuangazia maisha ya mtoto Glory kwa mara ya pili, ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 6, lakini bila ya kula chochote peke yake, bila ya kusema wala kutambaa hata kutembea. Na hebu tujikumbushe kidogo sehemu ya kipindi ambacho Kwetu ilikuletea kuhusu maisha ya mtoto huyu.
Ila ana shida toka alivyozaliwa, akawa ukafikia ule muda kukaa na kutambaa akai. Kwa hiyo kipindi naendelea kumnyonyesha mtoto akawa amelia kwa sauti kali. Alivyolia, kuna nesi ambaye alikuwa anaendelea kutoa huduma za chanjo akaniambia, Mariam simama, mbona mtoto amelia kwa sauti kali sana? Nikamwambia kweli hata mimi mwenyewe namuogopa, maana amelia kwa sauti kali, hata kumnyonyesha tena naogopa. Akaniambia simama. Nikasimama, tukiwepo mimi na yeye huyo sister, tukaenda kwa dokta. Tulipoenda kwa dokta, dokta akasema mbona mtoto tena hata macho afumbui? Akawa amechukua mashine kumpima mtoto, akaona kwamba hata pumzi yake kupata mtoto ni shida, akawa amefumba macho, mdomo akawa afumbui tena, amefumba. Kwa hiyo ndo akaingizwa tena ICU. Changamoto yangu jamani sio ndogo, ni kubwa. Nyinyi wenyewe watazamaji mnajua. Maana toka nipo Muhimbili hakuna ndugu, hamna nani zaidi ya babangu mchungaji na kanisa.
Naam, hakika mtoto huyu anahuzunisha, lakini maisha ni kama kitendawili, kwani wanasema kutoa ni moyo na wala si utajiri. Mapenzi ya Watanzania leo yanatukutanisha tena na maisha ya mtoto Glory na mama yake mzazi.
Kwa majina naitwa ndugu Cosmas Tishekwa. Mi ni mkazi wa Tegeta, Dar es Salaam, katika wilaya ya Kinondoni. Ni mfanyabiashara katika level ya kati. Nimefika katika siku hii ya leo baada ya kuguswa na tatizo la mtoto wetu, ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu Glory, baada ya kuzaliwa na matatizo kama mnavyomuona. Baada ya kufahamu matatizo yake, nikaguswa kwa kidogo nilichonacho kama Mtanzania, nimeamua kufika na kuwasilisha kwa mama yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu wa Tanzania na nyinyi huko mliko, matatizo kama haya ni yetu sote, sote ni binadamu, bado tunazaa, tunatembea mabarabarani, kuna maajali, matatizo yako ni mengi. Nilikuwa naomba kwa wale wote watakaokuwa wanaona matatizo kama haya wajaribu kuguswa, kwa sababu sisi sote ni Watanzania, waweze kutoa kile kidogo walichonacho ili watu kama hawa pia waweze kuishi, kwa sababu ni baraka kutoa kwa watu kama hawa, kwa sababu utaongezewa. Sio kwamba kutoa kwako kutakusababisha ufilisike, na sio kwamba utoe zaidi ya uwezo wako. Uwezo wa kumsaidia sana sina, hicho nilichotoa nilikuwa naomba mama yake na familia yake kiujumla wakipokee, na tuweze kuwashukuru ndugu zetu wa media kwa kuweza kufika kwa watu wa Tanzania wenzetu wenye matatizo kama haya, kwa sababu bila Watu wa media sio rahisi kuwafahamu kwa sababu ni watu ambao sio rahisi kukutana nao barabarani, ni watu ambao wapo ndani wamejificha sana. Kwa hiyo tunaomba sana kwa watu wa media waweze kujitahidi sana na kuweza kupambana kuyafikisha matatizo kama haya kwa wenzetu sisi wa Tanzania, na sisi tutajitahidi kutoa kwa kile tulichonacho. Nikuwa pia narudisha pongezi zangu kwa kipindi hiki cha Kwetu, kwa sababu ni kipindi ambacho kinaweza kupambana kuwaibua hawa watu, na misaada inapopatikana kwao inakuwa ni faraja kwa familia ya watu wenye matatizo kama haya. Na pia Watanzania wenzetu tulikuwa tunaomba mnapokuwa na watoto wenye matatizo kama haya, msisubiri mpaka matatizo yawe makubwa. Ni vizuri kuweza kutembelea, au kama mkiangalia vipindi vya Kwetu kunakuwa na mawasiliano, inakuwa ni rahisi kuwapigia na wenyewe wakafika wakaweza kujua matatizo yenu na ikawa rahisi kuyatatua. Yanayowezekana kutibika yanatibika, ambayo hayawezi inakuwa rahisi kuwafikishia Watanzania habari na Watanzania waweze kujitoa.
Lakini baada ya kujionea hali hii, unampa ujumbe gani mama huyu?
Mama Glory, Mwenyezi Mungu kukupa mtihani kama huu sio kwamba wewe umemkosea sana au kwamba wewe una madhambi mengi duniani. Hapana. Huu ni mtihani ambao amekupa kulingana na wewe jinsi ulivyo. Ni changamoto ambayo inatakiwa wewe huu mtihani upambane nao na uvuke. Usije ukachoka ukamtelekeza huyu mtoto au ukamfanyia kitu chochote kibaya. Huu ni mtihani, kaza moyo, pambana, utashinda. Na sisi Watanzania wenzako tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hawa.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Kwa jina naitwa Isa Alifa Tambu, mwenyeji wa Tegeta na mkazi wa Bunju, Dar es Salaam. Najihusisha na biashara ambayo inahusiana na masuala ya furniture za ndani. Kwa tunadili na furniture za ndani zote. Leo tumekuja kumtembelea mtoto Glory, ambaye mtoto huyu anapatikana Goba. Mtoto huyu tulimuona kupitia kipindi cha Kwetu. Mtoto huyu tulimuona kupitia kipindi cha Kwetu, lakini alitugusa sana. Hasa mimi alinigusa zaidi kutokana na matatizo aliyokuwa nayo kama mnavyomuona. Kwa kweli ni mtoto ambaye ana matatizo na katika mazingira ya kawaida kama binadamu ukimuona nafsi yako lazima ikuume, yani lazima useme da, hivi mimi nifanye kitu gani ili nijaribu na yeye kushare yale maumivu ambayo anayapata. Kwa tukaona kama timu yetu mimi na ndugu yangu Cosmas, kidogo ambacho tumekipata tuweze kumfikishia, iwe kama ni faraja ya kumtia mwenyewe mgonjwa na pamoja na mama yake, jinsi gani ambao wafahamu kwamba sisi tuko pamoja nao katika shida kama hizi, kama Mtanzania ambayo si kama tuna vipato vikubwa, lakini ni vipato vidogo sana vya kati, lakini tulivyokuwa navyo tunaona ni vizuri kushare na watu wenye matatizo kama haya, kwa sababu mimi dini yangu ni Muislamu na tunaamrishwa hivyo sana tujaribu kugawana na watu wenye matatizo vile ambavyo tunavyovipata. Kwa hiyo kwanza nakishukuru kipindi cha Kwetu, nakishukuru sana kwa sababu bila ya wao sisi tusingeweza kumfahamu Glory. Tusingeweza kumfahamu Glory na watu tusingeweza kufahamu matatizo ya Glory. Kwa hiyo tunashukuru sana na pia tunapenda kuwashauri Watanzania ambao wapo sehemu mbalimbali ya nchi ya Tanzania, kama wana matatizo na wenyewe wasiyakumbatie ndani, watafute kipindi cha Kwetu, wawasiliane na kipindi cha Kwetu. Nadhani ile itasaidia hata Kwetu nao kuvumbua watu wenye matatizo kama hayo na kuyaleta mbele ya jamii, na akileta mbele ya jamii watu ambao kama kina sisi na watu ambao wanaguswa kwa namna moja ama nyingine wanaweza kujitolea kwa kile ambacho kadri Mwenyezi Mungu anakuwa amewasaidia. Kwa hiyo mimi kubwa nishukuru sana kipindi cha Kwetu. Nishukuru sana kipindi cha Kwetu, na pia nimpe pole sana Mama Glory, na nimpe hongera ya kumlea, kwa sababu nafahamu ni mtihani. Lakini kwa sababu mtihani ukipewa na Mwenyezi Mungu una budi, lazima tu ufaulu. Kwa hiyo Mama Glory, namuomba Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akutie imani, uweze kumlea mtoto vizuri. Na mimi naamini Mwenyezi Mungu kuna siku atamsimamisha na atakuwa salama kabisa.
Na kwa pamoja mimi na ndugu yangu Cosmas kama Watanzania ambao tumeguswa na jambo la Glory, tukaona tushare baadhi ya vitu ambavyo tumeweza kumpatia Glory ambazo tumemnunulia pale. Kuna mafuta kwa ajili ya kujipatia chakula, kuna dawa ya sabuni, kuna dawa ya mswaki, kuna mafuta, kuna sukari, tumemchukulia chumvi, tumemchukulia kuna sabuni ya kufua, tumemchukulia pampers. Kubwa sana ni pampers kwa sababu kama mnavyomuona hali yake anahitaji kutumia pampers mara kwa mara. Kwa hiyo tumemchukulia pampers nyingi tu kidogo tulizojaliwa. Kuna chakula pia kwa ajili ya familia. Kama mnavyofahamu huyu anakaa na familia, kwa hiyo yuko na mama yake. Kwa hiyo kuna mahitaji kama ya chakula ni muhimu sana. Kwa ndio maana tumebeba chakula, japo yeye mwenyewe hatumii chakula hicho kidogo paka visagwa, lakini hivi ni kwa ajili ya familia. Na pia kuna sabuni, kuna mchele, yaani kwa kifupi yale mahitaji ambayo hata familia ambayo iko kawaida inayatumia na wenyewe basi lazima wayapate. Tumejitahidi kwa kadri ambayo Mungu ametujalia, tumewafikishia hapa.
Michango hii ni sehemu ya yale ambayo mama huyu bila shaka yatamsaidia kwa namna moja ama nyingine kwa kipindi hiki.
Kwa jina naitwa Mariam Elia Mapunda. Mimi ni mama wa mtoto Glory. Natoa shukrani zangu za dhati katika media ya Wasafi kwa kunisaidia, maana amerusha kipindi changu japo ilikuwa ni muda kidogo, nimeenda media tofauti tofauti, haikuwezekana kurusha kipindi changu, lakini nilipofika Wasafi wakakuwa na hila kwa kweli, walinirushia kipindi changu tena kwa upendo, walinifuata mpaka nyumbani na washukuruni sana, maana bila nyie au bila Mungu, kwa kwanza ni Mungu, maana bila Mungu kunikutanisha na Wasafi nisingeweza kuwepo mahali hapa na nisingeweza kujulikana kwa Wasafi, na Wasafi pia bila Mungu asingeweza kunifanyia kipindi changu, maana ni Mungu mwenyewe pia ndo aliwaongoza mpaka siku ya leo, amewapa uzima. Nashukuru Mungu sana. Na kikubwa zaidi nashukuru kwa kipindi ambacho kimerushwa, watu wameonekana wengi wameguswa na tatizo la mtoto wangu. Wapo ambao waliniwezesha, lakini wapo pia wengine hawakuniwezesha tu kwa ajili ya pesa, lakini wengine walitoa muda wao kufunga kwa ajili ya Glory ili aweze kupona. Nashukuru sana kule waliko, shukrani zangu za dhati ziwaendee kule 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 waliko, lakini hawakutoa muda wao kama bure, wamefanya kwa sehemu yao, Mungu atawakumbuka. Na wasifikiri kwamba sadaka zao ambazo zimetoka au michango ambayo imetoka kuja kwa Glory zimepotea, hapana, bali wamejiwekea fungu katika sehemu ya kimbingu zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana media Wasafi na uongozi wote kwa watu ambao wamepatikana, kaka zangu hapa ambao wameshapita kipindi cha mwanzo wameongea, nashukuru sana, maana mlipoona kipindi cha Glory hamkuwa nyuma, mmeonyesha hisia zenu kumsaidia Glory, na pia hata kama mngekuwa mngeweza kusaidia kupitia Wasafi kurusha hata pesa, lakini mkaona haitoshi, mkasema tubidi tukaungane na kumuona Glory kwa kupitia macho yetu wenyewe kabisa live, mkaja mpaka hapa nyumbani, mkaacha muda wenu, mkaacha kazi zenu. Wewe nawashukuruni sana. Mungu awabariki.
Tangaza.
Mara kwanza tunakuambia kwamba tunakuja na wageni, kujisikiaje?
Nyamaza mama, Mungu atakusaidia, atakusimamia.
Nijisikia faraja sana, maana sina mtu ambaye anaweza kaniangalia mimi kwa kuja kunisalimia hapa zaidi ya babangu mchungaji na dada mmoja aitwa Mama Saumu, ni kama dadangu kwa hapa. Hata Muhimbili alikuwa pamoja na kanisa, lakini nilivyosikia wageni wanakuja na nyinyi Wasafi mkiwa mnakuja hapa, nimeona nimefarijika sana. Maana nikiwa peke yangu najisikia vibaya sana, hata kula waga nakosa kabisa hamu ya kula, lakini kama hivi tukiwa wengi najisikia amani, najisikia ni sehemu ya ndugu zangu. Kwa mpaka siku ya leo mmefika hapa, nashukuru sana, nimefurahi sana, nashukuru. Msifanye tu kwangu, hata kwa wengine. Mungu atawazidishia kwa namna yake anavyojua. Aidha asiwazidishie duniani, lakini mtakuta fungu lenu siku ya mwisho.
Amina.
Na Mungu awabariki sana. Mungu awazidishie vipato vyenu, kazi zenu za mikono Mungu aziongeze. Kwa pale mlipotoa, msisite kutoa na kwa wengine, aidha kwa watoto, aidha kwa wakubwa, mtu yoyote ambaye anaweza akawa mhitaji wa sehemu yenu, basi naombeni msaada wenu, mwasaidie kama watu kama mimi au kama Glory. Nashukuru kwa vitu ambavyo nimeletewa, nimevipokea kwa mikono yote miwili, kwa moyo mkunjufu. Najua mmetoa kwa imani. Wapo ambao wana pesa nyingi lakini wengine hawajaweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine, lakini si kana kwamba nyinyi mmetoa mnazo sana, bali ni sehemu ya Kazi ya Mungu, umeona mtumikie Mungu kupitia utoaji wenu. Kwa hiyo nawashukuruni sana, nimevipokea. Hakuna ambacho kimepotea kati ya vile ambavyo mmevisema, vyote vipo na viona hapa navyo. Nashukuru sana, Mungu awajalie. Asante sana. Mungu akujalie kaka. Asante kaka. Mungu akuzidishie.
Mchungaji Hezron Baraka wa kanisa la Pentekoste MMPT tawi la Goba anaelezea namna ambavyo michango ya Watanzania mara baada ya kipindi kuruka.
Naitwa Mchungaji Hezron Baraka wa kanisa la Pentekoste hapa Goba, Dar es Salaam. Na nipo mbele yenu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kwa ajili ya kutoa neno la shukurani kwa tukio ambalo mimi kama mchungaji kwa kweli limegusa sana moyo wangu na kanisa zima, kwa jinsi ambavyo Watanzania wenzangu wamekuwa ni watu wenye huruma, wenye upendo, kushirikiana na sisi katika kumlea huyu mtoto wetu Glory. Kama nilivyokwisha zungumza, mimi ni mchungaji, lakini pia nimekuwa mlezi wa karibu na Mariam Mapunda. Sasa bila kwenda mbali, Wasafi TV wao waliguswa, walipoguswa wakaona kwa kweli ni vizuri washirikishe Watanzania wenzao Watanzania kwa ajili ya kuona tunamsaidiaje mtoto huyu. Ndugu zangu wa Tanzania, ninawashukuru kwa kumchangia Glory. Mpaka sasa kiasi cha pesa taslimu kilichopo ni shilingi 845,000 taslimu, kama ambavyo naweza nikawaonyesheni kwamba hizi pesa mnaweza mkaziona. Hizi ni pesa ambazo zimeweza kupatikana, kila akituma 1,000, 2,000 nimeziacha kwenye simu. Kuna Watanzania zaidi ya 100 walikuwa wanatuma message kulingana na uwezo wao, na nikawa nikiweka pesa kuitolea kwa sababu kuna pita kwenye simu, maana yake ni zaidi ya hii. Najua wote kutoa pesa 100,000, 200,000, 500,000 kuna kitu anakata. Lakini pia lazima nikiri kwamba nililazimika kupiga simu kwa watu wengi sana. Kila aliyechanga ilikuwa lazima nitumie message, lakini pia wengine napigia simu kwa sababu walitaka maelezo ya kutosha kwamba je, hii simu ni ya Mama Glory. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa kufanya maelezo mengi sana. Mama Glory, hii ni pesa ambayo Watanzania wao wamechangwa kwa moyo mzuri kabisa kama mnavyoziona. Nimezihakiki, hakuna noti feki. Hizi ni pesa taslimu. Kwa naomba nikukabidhi pesa hii.
Nashukuru. Mungu awajalie watu wote ambao wameshiriki kuchanga, aidha kwa pesa, aidha kwa maombi yao. Nashukuru sana.